Awamu ya kwanza alipata baada ya mtukufu. Awamu ya pili kaipata baada ya risasi kwa watukufu. Uongozi wake umeongoza watukufu. Ukiona mtu anamsapoti ujue akili yake imekufa. Kichwa ni kopo, domo roporopo, tabia za popo, mvunja viapo, mechi zimemshinda na haombi po. Maendeleo ndio mkopo, wajinga wamemzunguka jopo, hata wa kumwambia ukweli hayupo, na hata akiwepo kesho utakuta duniani hayupo. Kajipa udaktari wa bila kusotea joo, kajipa Uisraeli wa kutoa watu roho. Sasa hivi Watanganyika wanachinjwa koo, awamu hii tunaokota viwiliwili, alafu vichwa no. Hawamuhongi pesa sababu wanazo, wanamuhonga vyeti sababu kichwani hamnazo. Kwetu zipunge nyeti, kwake viongezeke vyeti. Anajihangaisha na propaganda ili tusahau walivyoivamia Tanganyika na jeshi la Uganda. Tanzania siyo taifa salama, usalama wa taifa umegeuzwa usalama wa mama. Uhai wako ni mali ya chama, utachagua ufe ukiwa kimya au ufe ukiwa uya chama. Tuna jeshi linaloweza tumieleka, tulibadili jina liitwe jeshi la Undertaker, maana haliwezi hata kukomboa mateka. Mtaitaje la wananchi na mnawapigia saluti wanaoteka na kuua wananchi. Heshima ya Gwanda ilichafuliwa na jeshi la Uganda. Nyie si mnailinda mipaka, walipitaje panya wa Uganda wakati tuliamini nyie ni paka? Walipitaje na mkaganda usalama raia na mali zao? Sasa wamejikita kwenye usalama wa mafisadi na mali zao. Wanaacha kukamata wanaouza nchi, wao waenda kukamata wanaouza uchi. Nchi inapitia uchungu, wao wanapitia utamu. Nani vile ne watumwa na akili za mateja, na maana juu kwenye bidhaa yanawatuma wateja. Swala ni kwenda kukamata, kinachoenda kutokea ni kwenda kukamatia. Kiufupi kwao ni bonge la doria. Kauli yenu ya kifo ni kifo imewarudia. Cha ajabu hamtaki hata kuisikia. Kwa hiyo kidole mlichojipiga wenyewe kwenu kinuke, halafu kwa wenzenu ndio kinukie. Si mlisema waliokufa sio Watanzania na mkashangilia? Nasi viongozi wanaokufa sio Watanzania na tunashangilia. Hivyo maswala ya kulialia ni kama nyie mafara mnatutania. Endeleeni kudanganya, endeleeni kujichanganya, endeleeni na huyo bibi nyanya genzi, tutamunga na bilinganya. Hamna namna ya kutusaulisha mliofanya. Mkifa, njia pekee ya sisi kuumia na kulia ni kupiga bomu la machozi kwenye msiba. Wow! Mlinunua chuki kwa gharama. Maisha ya mwanadamu huwa yanaacha alama, ila nyie yenu yameacha lawama. Mibaba mizima inaponzwa na kamama. Upendo wa Tanganyika waga ni bure, mkaulipa kwa kuwavamia mpaka kwenye sebule. Sasa mwendo ni CCM na viongozi wake tupa kule. Wanatumia no demokrasia kama kigezo cha kukopea. Nchi za magharibi wamegundua wanawaongopea. Ulaya imewatenga, inawaona virusi, wameona suluhisho wakimbilie Urusi. Sasa hayo mambo ni machanga tu, yanayokuja ni kifusi. Laja furushi la malipo ya wasi, mtautapika hadi ukwasi. Jela zenu sio kande, mtakula nyasi. Marekani ikikukataa kwenda Urusi ni kujikaanga na mafuta. Kazi ya mbunge wa CCM ni kupendeza na kujipendekeza na kuhakikisha kila hoja ya maana inapotezwa. Kazi ya rais ni kuteua na kutengua na kuhakikisha kila asiye upande wake anakufa kabla ya wakati wake. Mambo ya Ngorongoro si bure, wenda mkataba ulipigwa juu ya godoro au kwenye sebule. Kama Waarabu ni ndugu zetu, Masai ni nani kwetu? Ewe mama, ikome nchi yetu. Ukiiba sana unasamehewa, ukiiba kupitiliza sana unatajwa, kisha aibu unaona hiyo kwake ndio adabu iliyonona. Ila pesa ulioiba unaendelea tu kuiona, na kuhusu kuiba unaruhusi watu kuendelea, haina haja ya kukoma. Tume ya uchunguzi haitofautiani na tume ya uchaguzi. Moja inaiba ukweli, nyingine inaiba uongo. Hiyo tume ya Chande labda ikachunguze senene. Nani asiyejua nchi imewashinda? Nani asiyejua wasema ukweli mnawawinda? Nani asiyejua wanaume mnawatoa marinda? Witembea na uovu na mmedaka nao mimba. Siku ya wakulima, barabarani kuna shamba. Siku ya wakulima wa Tanganyika tunalima shamba. Siku ya wakulima, barabarani kuna shamba. Siku ya wakulima wa Tanganyika tunalima shamba.
Moja moja, sie tumekuja kwa pamoja. Moja moja, sie tumekuja kwa pamoja. Tufanye kwa pamoja, ingine tupate kwa umoja. Moja moja, sie tunakuja kwa pamoja.
Bora nchi iongozwe na akili ya AI kuliko kuongozwa na huyu mwenye kichwa kama yai. Ile anaopiga mwingi tushajua ni msokoto. Uongozi ni suala la wito, ila kwao ni suala la kujipatia vitu. CCM inamwona Mungu, sisi tunamwona nungunungu. Na ikiwa bibi ni nyanya, basi taifa limepata nyanya chungu. Hawezi kumkosoa hadi kamua ajikosoe mwenyewe kwamba kwenye mahesabu yeye ni sifuri, tofauti na Magufuli. Mtoto akiokotwa apelekwe vituo vya watoto yatima, asitumike daraja la wema la kumsafishia mama. Msituletee maigizo ya huruma wakati anajidai simba jike anayenguruma. Uongozi wao hauwazi maendeleo ya Watanzania, bali wanawaza makalio ya Watanzania. Ukicheka na viongozi wa Tanzania wanakuharibia tasnia. Zamani wananchi walikimbilia taarifa ya habari, sasa hivi wananchi wanaikimbia taarifa ya habari. Ukweli umewekewa marufuku, uongo umewekewa marupurupu. Kwa siasa za nchi za wenzako unajifanya profesa, kwa siasa za nchi yako unajifanya meemkwa. Huna habari kumeazidi maji kwa kutekwa, huna habari kumeazidi kuku kwa kuwekwa. Elemensi wa Ndambo kwenye kiwanda cha ujinga umekuwa mtambo. Uliposhikwa ulishikwa wapi? Mbona umekuja na mambo ya kirembo? Sio baba yetu, sasa hivi umekuwa mama wa kambo. Taifa lako linaogopa kamera, wanadai zisajiliwe kwamba zinawaharibia usalama. Usalama upi? Labda wa kutojulikana. Hawa ndio wasiojulikana, ila kutwa najikana. Bunge Shabibu anasikika bila aibu, eti kijana tekwe porini wakawaribu. Watanganyika unawaletea Uarabu, wewe uwe mfano wa kufundishwa adabu. Akili za Makonda, matendo ya Bashite, wanashangaa watu wa jimbo lake wanalalamika hawakumtuma watu maarufu awalete kwa nguvu zote. Anaitetea rashwa na hapo wamemkuta akili original bila kugusa cha Arusha. Mwigulu anadaiwa pesa ya kulio Tanganyika kwenye mkutano wake. Hakika shetani anajua kuambua watu wake. Chalamila unarudia kauli za kutia wananchi hasira, sababu mna askari wa kuwatoa kafara na kukumbusha tugenzi ni jeshi kubwa, sio mafara. Maandamano ni haki ya kikatiba, isiletewe masihara. Kama unajiandaa kutupa madara, ndaa tiketi ya ndege, usionekane mahala. Jadu wa Kisarawe, hicho kibiongo tutakinyoosha na mawe. Sisi sio wa kutishwa nawe. Petro Magoti, angalau ungekuwa hata ngongoti. Sasa vitisho vyako na jinsi ulivyo ni kujitafutia kwa genzi bendera nusu mlingoti. Tofauti yao na wakoloni ni rangi, wametofautiana mavazi tu na wavuta bangi. Wabunge wanashindana kubuni kodi, hakuna wakodi. Kwa nini Tanzanite iuzwe na Muhindi ikiwa sisi ndo wenye mgodi? Deni la taifa kila siku linapanda, jibu ni lile lile kila siku la kipumbavu, ti bado ni milivu. Ujinga uchoka, Ndugai aliwachana makavu, wakafura kwa sira kama mmepigwa kofi la mashavu.
Mbunge tapeli ananiambia, mbunge bodaboda na machinga ni matajiri. Siache ubunge, kazi haibadili, kwani kuna asiyependa utajiri.
CCM ikikuonea hakuna jeshi la kukutetea, ni suala la wote barabarani kuelekea.
CCM ikikuonea hakuna mahakama ya kukutetea, ni suala la wote barabarani kuelekea. Siku ya wakulima, barabarani kuna shamba. Siku ya wakulima, Tanganyika tunalima shamba. Siku ya wakulima, barabarani kuna shamba. Siku ya wakulima, Tanganyika tunalima shamba. Utekaji ni ushamba, kutega zamani ni ushamba.
Moja.